Wiki hii iliyopita kulikuwa kuna taarifa mbalimbali ambazo zinasema Tanasha Donna kuna uwezekano mkubwa kabisa aweze kuja Tanzania, na hizi taarifa tulizipata kwenye peji ya Tanasha Donna mwenyewe, lakini pia mashabiki mbalimbali wa Tanasha Donna walikuwa wanaziposti kwa sababu kila mmoja alifurahia taarifa hizo kumuona Tanasha Donna tena na kuja Tanzania. Lakini pia tuliweza kumuona Nandy aliweza kuposti picha ya Tanasha Donna na akasema tukutane Jamhuri Stadium ambapo kutakuwa kuna event yangu. Nandy alisema maneno hayo siku ya tarehe 26 ambayo ni jana, ndipo ambapo hiyo event iliweza kufanyika. Basi watu wengi walikuwa wana shauku kubwa sana ya kumuona Tanasha Donna. Kuna story mbalimbali ambazo zimekuja kwa kasi sana na kusema kwamba hii ndio sababu ya Tanasha Donna kutokuja nchini Tanzania. Kama unakumbuka vizuri, Zari the Boss Lady alikuwepo Tanzania mwezi wa 5, alikuja yeye pamoja na familia yake Tiffah na Nillan, na wote walifikia nyumbani kwa Diamond Platnumz. Hii ni namna moja au nyingine ni jambo la faraja sana kwa Diamond Platnumz, kwa familia Diamond Platnumz wanavyokutana na watoto wanafurahi, ishu kama hizo. Na kama unakumbuka vizuri, unajua na unakumbuka vizuri Diamond Platnumz alivyokuwa na furaha kipindi kile ambapo watoto wake wamekuja Tanzania. Sasa Watanzania wengi walikuwa wana shauku kuona mapokezi ya Tanasha Donna yatakuwaje akija Tanzania, kwa sababu ni kweli alikuwa anakuja kwenye show ya Nandy, lakini angeweza kupitia pia kwa Diamond Platnumz kwa sababu hapa Tanzania ni nyumbani kwa yule mtoto Naseeb Junior ambaye ni mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna. Hivyo watu walikuwa wanahisi na kufurahia sana kwamba itakuwaje baada ya Tanasha Donna kuja nyumbani kwa Diamond Platnumz Tanzania kwa ajili ya kumsalimia. Lakini unakumbuka vizuri kabisa namna ambavyo Tanasha na familia ya Diamond Platnumz ambavyo hawapatani. Ni tofauti na Zari the Boss Lady. Zari anapatana na kila mtu kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz, ukianzia kwa mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini ukija kwa upande wa Tanasha Donna inakuwa ni vigumu sana. Ni mtu ambaye hajakubalika kwa asilimia zote nyumbani kwa Diamond Platnumz. Huenda hiyo ndio ikawa sababu ya Tanasha Donna kutopendelea kumleta mtoto wake mara kwa mara Tanzania, lakini pia huenda ndio sababu ambayo ilimkwamisha asiweze kuja nchini Tanzania kwa ajili ya show ya Nandy. Huenda yeye pamoja na msanii Diamond Platnumz, kama unavyojua, mawasiliano hayajawa vizuri. Kuna picha zilifutwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Diamond Platnumz. Hizo picha zilikuwa za Tanasha Donna pamoja na mtoto wake Tanasha Donna. Hii inaashiria kwamba huenda mawasiliano yao hayapo vizuri. Na kama mawasiliano yao hayapo vizuri, huenda pia ikawa ni chachu ya Tanasha Donna kutokuja nchini Tanzania kwa ajili ya show ya Nandy ambayo ilifanyika jana tarehe 26 Stadium pale Uhuru Stadium Dodoma. Tanasha Donna hakuja na hakuandika lolote kupitia Instagram kutoa udhuru wowote kama ni kwa nini, ni sababu gani ambazo zimepelekea Tanasha aweze kutohudhuria kwenye event ya Nandy. Lakini Instagram wamefanya jambo liwe rahisi sana na kurahisisha na kusema kwamba kuna sababu ambazo zimefanya Tanasha Donna asije Tanzania, na hizo sababu ni Diamond Platnumz pamoja na familia yake, kwa sababu wenyewe hawapo sawa na Tanasha Donna. Hivyo Tanasha hawezi kuja Tanzania kama familia yake, familia ya Diamond Platnumz haijakaa naye sawa kabisa. Hizi ni story mbalimbali pamoja na maoni ya Watanzania wanasema kwamba hiyo familia Diamond Platnumz ndio sababu ya kumwogopesha Tanasha kutokuja nchini Tanzania kwa ajili ya show ya Nandy. Na of course Tanasha Donna alikuwa busy kama unakumbuka vizuri, na umeingia kwenye akaunti ya Instagram ya Tanasha Donna, alikuwa ni mtu ambaye anasafiri kwa mara kwa mara. Wiki iliyopita Tanasha alikuwepo nchini Nigeria, Lagos, na alikuwa anatupia picha mbalimbali kutuelezea namna ambavyo vitu vinaendelea kule Lagos, Nigeria. Na bahati nzuri mambo ya Tanasha Donna yanazidi kumnyokea vizuri kabisa, na inasemekana sasa hivi kuna movie amepata sehemu ambayo itabidi Tanasha Donna aweze kucheza katika hiyo movie Ambayo mpaka sasa hivi hatujajua ni jina gani, lakini Tanasha alienda Nigeria kwa ajili ya kushoot hiyo movie na sasa hivi amerudi Kenya. Na sisi tulitarajia kumuona jana pale Dodoma, lakini kwa bahati mbaya au nzuri Tanasha Donna hakuweza kuja, na Instagram wanasema familia Diamond Platnumz inamzuia Tanasha Donna kuja Tanzania kwa sababu hawezi kuja sehemu ambayo ananuniwa, hawezi kuja sehemu ambayo ana maelewano vizuri. Na unajua kabisa Mama Diamond Platnumz shoga yake mkubwa kabisa ni Zari the Boss Lady. Yeye Mama Diamond Platnumz na Tanasha Donna hawana ushoga wa aina yoyote ile. Hiyo ndio sababu ambayo watu wanahisi kwamba ilipelekea Tanasha kutokuja Tanzania, kwa sababu angekuja ingemlazimu tu aweze kufikia kwa Diamond Platnumz. Asingefikia kwa Diamond Platnumz, basi maneno yangekuwa ni mengi sana. Last time Tanasha Donna alivyokuja Tanzania alifikia hotelini kwa jinsi ambavyo aliweza kusema, lakini yule mtoto alikuwa anaenda na kurudi, yani anaenda kusalimia familia ya Diamond Platnumz, baadaye anarudi. Sasa hivi huenda pia angeweza kufikia hotelini bila hata kufikia kwa familia ya Diamond Platnumz, lakini maneno yangekuwa ni mengi sana. Asante sana. Hapo chini utaachia komenti yako kuhusiana na Tanasha Donna kutokuja Tanzania, na watu wengi wanahisi kwamba huenda familia ya Diamond Platnumz ilikuwa ni sababu ya Tanasha Donna kutokuja Tanzania kwa ajili ya show ya Nandy ambayo ilifanyika usiku wa Jumamosi kuamkia Jumapili, usiku wa tarehe 26 mwezi wa 6 2021. Asante sana. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, utaminya hilo neno la subscribe, lakini pia pembeni kuna alama kengele, utaminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari pamoja na matukio mbalimbali. Asante, nikutakie usiku mwema.